Mwanamume aliyehusishwa na mauaji ya mpwa wake kwa sababu ya bima ya maisha leo amefikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa mauaji hayo. Hata hivyo, mahakama imeagiza mshukiwa kufanyiwa uchunguzi wa akili. Mwanahabari wetu Saum Mwadime ana taarifa hiyo na nyingine.
Evans Kasyoki aligonga vichwa vya habari baada ya makala ya upekuzi ya Tabasamu ya Mauti kuangaziwa na runinga ya Citizen Jumapili iliyopita. Alitiwa mbaroni kwa kuhusishwa na mauaji ya mpwa wake kwa sababu ya bima maisha. Kasyoki alinaswa hapo jana, amefikishwa katika mahakama ya Machakos hii leo. Musyoki alishtakiwa kwa madai ya mauaji ya Eric Makau Musyoka mwenye umri wa miaka 27 kwa sababu ya bima hiyo ya shilingi milioni 9. Hata hivyo, Kasyoki amekataa kukiri mashtaka mbele ya hakimu mkazi K Kemei aliagiza mshukiwa kufanyia ukaguzi wa akili katika hospitali ya Mathare. Rais Uhuru Kenyatta leo ameiagiza Wizara ya Elimu kuchunguza upya mpango inaendelea kutekelezwa na kuwahamisha walimu kutoka maeneo wanayotoka kuhakikisha familia zao haziathiriki. Rais alimwagiza Waziri wa Elimu Balozi Amina Mohamed kuchunguza upya mpango huo kufuatia ripoti kuwa baadhi ya familia za walimu waliohamishwa zimeathiriwa vibaya na mpango huo. Na katika siku ya 10 ya mashindano ya kila mwaka ya mziki wa wanafunzi wa shule za upili huko Nyeri, kundi la wazungu kutoka Uingereza liliwaduaza wanaohudhuria waliposhiriki na kuwatumbuiza kwa nyimbo zilizovuma za Kiswahili, Kalenjin na hata Kikuyu. Kundi hilo linalofahamika kama Masai African Art Group lipo katika juhudi ya kukuza Kenya kama eneo lenye utamaduni bora Afrika. Mashindano haya yakitarajiwa kufika kikomo kesho, huku Waziri wa Elimu Amina Mohamed akitarajiwa kufika. Sau Mwadime, Runinga ya Citizen.